Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikumbukwe Hatua TV tuko hapa kwa ajili yako na kuhakikisha unapata updates zote. Subscribe kwenye YouTube channel yetu na kugusa alama ya kengele ili uweze kupata video zote na bila kupitwa na jambo lolote linalojitokeza. Lakini pia katika ukurasa wetu wa Instagram pamoja na Facebook tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Kuna usemi ambao Waswahili walikuwa nao na ni usemi wa maana kabisa kwamba kufaaye kwa dhiki huyo ndiye rafiki. Ni usemi ambao kiuhalisia umekuwa na nguvu sana na unaheshimika mno, si kwa Tanzania peke yake, lakini pia na sehemu yoyote ambayo unaamini mtu mwingine anaweza kujifunza kitu. Na anasema unapokuwa katika dhiki fulani ama katika shida fulani, ni vema sana kupata watu ambao watakufariji na kukutia moyo, lakini haimaanishi wote watafanya hivyo. Wengine watatumia mwanya huo huo kukusema, na wengine watatumia mwanya huo huo pia kukukosoa, huku wengine watatumia mwanya huo huo kukucheka. Kila mmoja anaweza akafanya kwa namna yake. Tunafahamu namna ambavyo Mwijaku alilibeba na kulivaa janga la Bwana Whozu kipindi kile ambacho inasemekana Whozu analala kwa Wema Sepetu, Whozu anajishusha hadhi kwa sababu hapendwi na mama mkwe na mambo kadha wa kadha, lakini alisimama na kwenda kwenye nyumba ambayo anaishi Whozu na kusema Whozu anatengeneza ama anajenga nyumba kubwa yenye heshima, na hivyo si vizuri ama si vema kwa hiki ambacho kinafanyika. Tena leo bana amegeuka mara baada ya BASATA kumlima rungu Whozu la miezi 6 kutojihusisha na sanaa, lakini pia faini ya milioni 3. Amerudi tena na kuandika ujumbe ambao watu wengi wamekuwa wakijiuliza sasa kwamba huyu mtu ni supporter wa Whozu au imekuwaje? Kwa sababu ujumbe aliouandika kidogo una ukakasi. Ameandika hivi: kweli ng'ombe wa masikini hazai, mama mkwe hakutaki, huku BASATA unatakiwa ulipe milioni 6 na alafu wakati huo huo ulipe kodi ili usidhalilike, na show hakuna ndani ya miezi 6. Nilikwambia kumkumbatia Mwambino ni mkosi, sasa umeamini maneno yangu. Akaweka pale hashtag kwisha. Sasa kitu kwanza ambacho watu wengi wamekikosoa kwenye huu ujumbe ni kwamba milioni 6 hapana, itakiwa alipe milioni 3 na kufungiwa miezi 6. Lakini kingine ambacho wamekikosoa zaidi ni kumuhusisha msanii Diamond Platnumz na mkosi, kwamba miongoni mwa vitu ambavyo watu wamevihusisha hapa kwenye ujumbe wa Mwijaku ni kwamba baada ya kuandika hiyo ameatimba, angeishia kumsema Whozu na baadhi ya wasanii waliofungiwa, lakini amesema Whozu amefungiwa kutokana na kuwa karibu na Diamond Platnumz. Mara baada ya kumkumbatia Diamond Platnumz, basi ni ishara tosha ama ni wazi kwamba kilichofanyika ni mkosi kuubeba wa Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho nimeona tujadili pamoja ni namna ambavyo watu wamemvaa na yeye pia Mwijaku katika pande tofauti tofauti huku za kurasa, lakini pia namna ambavyo hata kwenye ujumbe wake mwenyewe watu wamemwattack ama wametoa maoni yao kupitia comments. Nikianza na mwamba huyu hapa, yeye amesema hivi: mwanaume ukishakuwa na makalio makubwa kuna vitu vinakuwa havipo sawa kabisa, hata akilini. Sidhani kama jamaa uko na akili timamu. Huyu anasema we ni mnafiki sana ise, si ndio wewe ulienda kwa Whozu ukajirekodi ukasema kwamba Whozu ana mjengo wake, sasa hiyo kodi imetoka wapi? Umeona njia ya mwongo fupi sasa hapa. Mwingine akasema Mwijaku kama Marekani, yani haeleweki. Sasa Mondi ndiye BASATA. Mwingine akasema jamaa una unafiki kiwango cha lami kabisa.
Mwingine akasema ngoja mama mkwe aamke na anko Ngedele. Wakati mwingine akasema ulikosewa kabisa kuzaliwa mwanaume. Wewe nadhani ungekuwa mwanamke ingependeza zaidi. Huyu akasema kodi ipi tena? Si ulituambia anajenga? Jamaa ana mjengo mkubwa sana na wa kifahari, na ulituonyesha kabisa mpaka ndani kwake. Hiyo kodi inatoka wapi? We jamani, mnafiki kabisa. Huyu mwingine akasema Mwijaku, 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 nimekuita mara tatu kama Petro alivyomkana Yesu na kuamuru nenda kuzimu kabisa. Huyo ni mtu ambaye amemwandikia ujumbe huo. Mwingine anasema Mwambino anaweza kumlipia hiyo milioni 6 na hiyo miezi 6 anajiandaa na albamu yake, kwani shida iko wapi? Akaweka hivyo. Mwingine akasema kwa hiyo Mwambino ndio director wa video ya Ameatimba ama? Hebu kuwa na akili timamu. Mwingine anasema anapitia wakati mgumu sana Whozu wetu jamani, natamani hadi matatizo yake wakati mwingine ni abebe mimi. Imagine huku mama mkwe hakutaki na huku pia unakutana na rungu la BASATA, bado miezi 6 nje bila kazi. Ni moja kati ya vitu ambavyo anavipitia ni vigumu sana. Mwingine akasema wefala kweli, wefala kweli. Sasa hapo Mwambino anahusika vipi? Mwingine akasema hivi, Mwijaku, huu ujinga utakutesa mpaka lini? Kumbe kuwa na mavieti ndani wala sio akili, kwa sababu kuna digrii za wajinga kama ulioipata wewe. Sasa hapo Diamond Platnumz kaingia vipi hapo ndugu yangu? Ikumbukwe tu kwamba Simba la Masimba Dangote ni kama maji tu, utachagua wewe uyanywe au uchambie. Kwa namna yoyote ile huwezi kumkwepa, lazima uyatumie. Mwingine akasema leo nimeamini kwamba Baba Levo ni levo nyingine, sio wa kumsogelea kabisa, hufanane naye hata kidogo, maana wewe unamiliki maganda ya shule ila akili huna kabisa. Kuna jumbe nyingi sana ambazo zinamhusu Mwijaku. This time around hajaungwa mkono kwa namna yoyote kabisa. Mwingine anasema nilijua tu hii issue utaichukua kama opportunity ya wewe kumsema Mwambino. Asa ameingiliaje hapo jamani? Na wewe tafuta content za maana, sio unaandika tu, anaandika kila siku ujinga. Sawa, mimi si shabiki wa Diamond Platnumz, lakini hapo sikuona sababu yoyote ya Mwambino kuhusika. Kwa nini Mwijaku ameshambuliwa sana this time? Kwa sababu huyu ndiye ambaye aliwaaminisha watu kwamba Whozu hana shida wala njaa hizo ambazo watu wanasizania. Huyu ndiye ambaye aliwaaminisha watu kwamba kuna umuhimu sana wa kumheshimu Whozu na si kutamka hayo ambayo watu wanayatamka kwamba analelewa na Wema Abraham Sepetu. Huyu ndiye ambaye alituaminisha kwamba Whozu anastahili heshima kupita kawaida ndani ya hii nchi, tofauti na vile ambavyo wanamchukulia. Lakini leo hii huyo huyo ndiye ambaye anakuja kutueleza na kuzungumza kwamba Whozu ameyapata haya yote kwa sababu yuko karibu na Diamond Platnumz, mara anadaiwa tu kodi ya nyumba wakati alituambia ana nyumba. Huyo huyo tena anakuja kutuambia kwamba mwaka huu Whozu ameyatimba, wakati alisema yeye atamsimamia na kusimama naye bega kwa bega kwa kila atakachokuwa akifanya, kwa kila atakalokuwa analitenda, ili mradi tu mambo yaende sawia. Imekuwaje sasa? Mimi na wewe sio, hatuwezi kuelewa. Maybe siku tukipata nafasi ya kukutana na Mwijaku, yeye mwenyewe atatueleza kiundani zaidi. Nini maoni yako? Acha comment hapo chini, usisahau kusubscribe Hatua TV with you everywhere.